Vile umeanza, upange hii kazi, upange wewe mwenyewe, uifuatilie vile unafuatilia wewe mwenyewe, ndio wafanyikazi wale umepea kazi wasikuangushe. Na ukiendelea vile umefanya, rais, utafaulu. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana sana sana, na hiyo vitu umetupea Mwangi wa Kiunjuri ithuire mumiarĩrĩri tuhetwo indo tigai kwanĩrĩra tũtigũkĩaga ingĩ tigai kwanĩrĩra mũno iria tũhetwo nĩ tũcoketie ngatho no mwanĩrĩra mũno andũ nĩ makũigua nĩ mũraigua president nĩ aratwarĩtwo igoti-inĩ atĩ nĩ atũhete itĩ nyingĩ ũguo ke tũheo kahora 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 ũguo ũguo hau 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 nĩ hega nĩ hega hau tondũ mũndũ agethaga kũrĩa kĩte atĩa unavuna pahali umepanda. Sisi tulijipanga na Rais William Ruto, tukiambiwa tuachane na yeye, tukasema hapana. Huyu kijana alikuwa anauza kuku, tukipima tunaona huyu ndio atamaliza safari, waja tujipange na yeye. Na ndio nimefurahi huyu mheshimiwa Sarah Korere amefika pale asubuhi, amesema rais amkubali na rais amemkubali. Pigieni makofi. Amelia, alikuwa ametishwa kwenda huko kuzimia. Wewe hapana ogopa. Kama sisi hatukuwa tunaogopa, mbona wewe unaogopa? Siku ingine usikubali kutishwa na hiyo watu. Lakini rais amekukubali, si rais amefanya mzuri? Tufanye kazi na yeye. Na tunataka kuuliza wale wote ambaye walikuwa wamepotea huko kwa Azimio, wametishwa ati watafungwa, sijui watafanywa nini. Sisi na tulitishwa, si tuko hapa? Gatutire haha ithe niĩ matianyitaga Friday makandekia Monday rĩu rĩ thigari iria cianyitaga rĩ ithe icio cinyumagaragia kwĩ Ngai matu-inĩ kana gũtirĩ? Eh? Kwĩ Ngai matu-inĩ kana gũtirĩ? Mimi niliwaambia hiyo watu walikuwa wanatisha huyu rais na sisi. Mungu hakuli ugali tena halali Kayole, anakaa mbinguni na Mungu akatuonekania. Sasa sisi ndio tumesimama hapa, Mungu ametusaidia kupitia kwenu. Koguo andũ a Laikipia nĩ twacokia ngatho, thiĩi na mbere na kũhoera mũthuri ũyũ, tuendelee kumwombea rais. Tumekuta Kenya ikiwa na shida. Hata mimi mmeona juzi nimeenda pale kwa Mlima Kenya saa 11, mliniona nikamwombea huyu rais wetu, kwa sababu tunaomba Mungu ampatie hekima, ampatie ujasiri, kwa sababu shida za Kenya ni nyingi na anahitaji maombi, na muomba muendelee kumwombea. Na kwa hayo mengi sana, tusimame kwa heshima